Ndugu zangu, nikimalizia maneno yangu, tunapokea matukio mengi. Mimi hapa nazungumza na Waislamu wenzangu msikitini na wale ambao watanisikia, tuna wajibu wa kuzungumza na kunasihiana. Ndiyo utaratibu wa dini yetu. Imekuwa ni kawaida katika vipindi hivi vya kampeni, tunashuhudia, tunaona, tunasikia watu kufikia mahala wakavunja hizi heshima tulizozungumza hapa, wakayavunja haya matukufu ambayo tumeyazungumza hapa. Watu katika kipindi kama hiki, katika baadhi ya maeneo, matukio mbalimbali yanaripotiwa ya umwagaji wa damu. Watu wanafikia kumwaga damu, mtu akamjeruhi mwenzie na pengine Muislamu, au akamuondoshea uhai kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Matukio haya yanaripotiwa toka huko zamani na nyinyi mnajua. Bali kipindi kama hiki cha kampeni za siasa, mali za watu zinaharibiwa, watu wanafanyiana uadui kwenye mali. Utasikia fulani nyumba yake imechomwa, fulani duka lake limevunjwa, fulani gari yake imekutwa imepaki mahali haina matairi, vioo vimevunjwa vunjwa, kwa sababu tu ni timu pinzani. Pana watu wanaona kwamba hiyo ndiyo kampeni na sasa hivi ni mapambano. Wanautupa kabisa Uislamu kwamba ni ndugu yake amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na mara nyingine anaswali. Bali kuna wengine wallahi wanaswali msikiti mmoja au wanakutana misikitini katika baadhi ya vipindi au kwenye matukio mbalimbali ya kidini, katika harusi za Kiislamu, katika misiba ya Kiislamu, katika vikao mbalimbali vya dini. Mara nyingine wanakutana wote wamealikwa, lakini watu hawa hawa watizame lugha zao wakiwa majukwani, wanavuana nguo. Kwa hivyo damu zinamwagwa kwenye kipindi hiki, heshima zinavunjwa na mali zinaharibiwa. Bali kwa upande wa heshima, hadith wala haraj, zungumza wala usiogope, kana kwamba wanasiasa wamehalalishiana kuchafuana, kuvunjiana heshima kwenye kipindi cha kampeni, kama vile ni halali. Mtu anaweza kazungumza jambo la kuzua, kazua kabisa jambo baya, akalizungumza kwenye hadhara na watu wakalipokea kama ni kweli au ni tukio la kweli, akaligeuza. Halizungumzi kwenye uhalisia wake, analizungumza katika namna ya kumchafua ndugu yake, lakini uhalisia tukio haliko hivyo. Wanayafanya haya wanasiasa, bali wamefikia mahali wanasingiziana mambo, wanachafuana. Kuna lugha za kuchomekeana. Mtu anachomeka jambo alafu anasema ni siasa tu, kipindi hiki kipita tutatubu bana. Ndio siasa ilivyo. Yani ukamchomekea mwenzio jambo likamtia huzuni na si la kweli, eti kwa kibali cha siasa. Bali pana wengine huvuka mipaka, si kutukanana wao wenyewe na kukashifiana, wanavuka mipaka mpaka familia za watu zinachafuliwa. Tunasikia katika majukwaa ya kisiasa wanasiasa wakiwataja wake za watu kwa kuwa tu ni mke wa mpinzani wake, wakiwataja mama za watu na baba zao, wakitaja ndugu, jamaa na marafiki ambao pengine wala hawahusiki na mambo hayo, lakini ni kutaka kumkomoa huyu ambaye ninapambana naye. Ayuha nasu ibadallah, nasaha zangu, inawezekana pana watu hawana kitabu cha haki wala hawana sunna athabita wala hawana sheria ambayo inawaongoza, lakini nahnu ma'shara almuslimin, sisi Waislamu si kama wao. Nahnu indana kitab, Waislamu tuna kitabu Alquran, wa indana sunna, tuna sunna, bali Waislamu tuna muongozo wa dini. Kama kuna watu makafiri, sijui Wakristo, sijui Mayahudi, wapagani, hutumia majukwaa ya kisiasa kuvunjiana heshima, kuvunja ukarimu wao. Kama kuna watu hao, Wakawa tayari kuzimwaga damu za watu, kuziharibu mali za watu, kuzivunja heshima za watu. Kama wapo watu hao, sio sisi Waislamu. Sisi ni Waislamu, tuna dini, tunaamini kwa Allah kuna akhira, kuna hesabu za uadilifu, na tuamini sote tutakutana na hesabu zetu. Kwa nini madaraka ya kilimwengu? Kwa nini vyeo vya kupita hivi vitufanye tuharibu akhira yetu? Kwani wallahi ukiupata huo uraisi, ukaupata huo ubunge, ukaupata huo udiwani, ndio umepata janna? Kwani ukipata vyeo hivyo au vikubwa zaidi ndio utoelekea akhira? Itakuwa ndio kabali na lock kwamba huwezi ukafa. Wamekufa maraisi, wamekufa wabunge, wamekufa madiwani, wengine wanaugua maradhi mazito mazito mpaka uchaguzi umewashinda. Wao ni binadamu kama sisi, mimi na wewe tunaelekea huko. Nini kinakupa ujasiri sasa wa kuwa mkaidi ukavunja heshima ukawadhuru Waislamu? La, sisi Waislamu hatufungui milango hiyo. Wakati wa kampeni, nje ya kampeni, wakati wa uchaguzi, nje ya uchaguzi, nahnu ikhwa, sisi ni ndugu. Na pale ambapo maslahi ya kidunia ya kupata mali au ya kupata vyeo yatasababisha kuuvunja undugu, tupilia mbali hayo mambo ya kilimwengu. Ibqa ma'al ukhuwa, baki na udugu, ndiyo thamani kwako, ndiyo heshima kwako. Anta musafirun ila Allah, wewe unasafiri kwenda kwa Allah. Vyote hivyo ni vitu vidogo sana, starehe chache sana. Tunakoelekea ni kuzito, panahitaji maandalizi. Watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni akiba ya safari. Akiba bora kwa Allah ni ucha Mungu. Hal ballaghtu, hal ballaghtu, Allahumma fashhad.